Mimi kwa jina naitwa Juliet, natokea Unga Limited. Kwa jina lingine naitwa Mama Stella. Najua mnanifahamu vizuri. Mimi nina shuhuda zangu tatu, lakini nitatoa tu kwa ufupi.
Hapana, zitoe kabisa, ndio maana muda unatutosha.
Shuhuda yangu wa kwanza, kuna kile kipindi tulienda kwenye maombi mlimani. Yale maombi ulituambia baba tuandike, tulikuwa tumeandika. Niliandika swala la mtoto wangu kwenda shule.
Ndio.
Nikawa nilimuomba Mungu kwamba mtoto wangu apate mtu wa kumpeleka shule kwa ajili ya maandalizi ya kumaliza form 4, yani kwa maana wanaanza mtihani kesho kutwa. Yani walienda shule, wako shuleni sasa hivi kwa ajili ya kujiandaa. Sasa tuliambiwa kule shuleni kwamba tulipe 315,000. Nikawa nimeandika kwenye ile yale maombi yangu, nikamwambia Mungu naomba uniinulie mtu atakayempeleka mtoto wangu shule. Nikawa naliombea naliombea. Kafika wakati tukaitwa shuleni. Wakati tunaitwa shuleni nilikuwa kweli sina hela yoyote. Nikamwambia Mungu kumbuka maombi yangu na sadaka yangu pale nilitoa mlimani. Kweli Mungu alinitendea kitu ambacho sikutegemea kwamba ingetokea vile. Watoto wakawa wameshaenda shule, yani siku ya Jumapili walikuwa wanaenda shule, mwalimu akaniita siku ya Jumamosi. Akaniambia, Mama Noela, unafikiria nini? Mtoto anatakiwa aje kambi. Nikamwambia mwalimu, yani sielewi hapa nilipo, sina hata shilingi moja. Lakini ngoja niende nyumbani, alafu kesho kutwa nitakujibu. Akaniambia basi watoto wanaingia kambi Jumapili, ila mpaka Jumatatu Jumanne tumeonana uniambie kinachoendelea. Jumatatu Noela akaenda shuleni, akarudi jioni, akaniambia mama, mwalimu anataka kuongea na wewe. Nikaeka simu hela, nikampigia yule mwalimu simu. Akaniambia Mama Noela, mtoto wako anatakiwa aende shule, nimeshamlipia hela 315,000. Kiukweli namshukuru Mungu, yani ni kitu ambacho sikukitarajia.
Mshangilie tena Bwana kwa sauti kubwa.
Ushuhuda wangu wa pili, kuna mtoto wa dadangu alitoka nyumbani, alikuwa ni mgonjwa, nikamleta mahali hapa. Baba wakati Jumapili anafanya huduma kama amemshika hapo akamuombea, akawa anamtenganisha na roho za mauti. Yule mtoto alikuwa ameishiwa damu. Akaja kanisani mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Siku nikawa nimeenda kazini jioni. Asubuhi nakuja Stella ananiambia dada alianguka jana mpaka akajikojolea. Nikachukua sasa hiyo jukumu la kumpeleka mtoto hospitali, nikampeleka daraja 2. Kufika daraja 2 pale wakampima, sasa hiyo wakanipa rufaa, wakaniambia nipeleke kwa babu. Kumfikisha kwa babu kule, yani wanampima mtoto ana damu tatu. Yani ni kwamba ni yale maombi alikuwa anafanyiwa hapa, yani yale ndio aliyomsukuma, maana alikuwa hajiwezi. Alikuwa akianguka tu hivi anazimia. Lakini Mungu ni mwaminifu, siku ile nimempeleka hospitalini. Yani alishinda mpaka jioni, maana pale huduma wanapeleka kweli polepole, lakini mpaka tunakuja kupewa kitanda jioni, mtoto yule hajaanguka kabisa. Lakini ni kwamba nilimpigia baba simu nikamwambia baba, nimelazwa na mtoto, niko kwa babu. Akaniambia nipe jina lake, nikampa jina baba, akamfanyia maombi. Yule mtoto akatundikiwa damu pale, namshukuru Mungu yuko pale ni mzima.
Tunamwombaje?
Ushuhuda wangu wa tatu, kuna msichana wangu alikuwa Dar es Salaam, ambaye ni dada yake Noela. Alikuwa anasoma. Kuna kipindi fulani alipata ugonjwa wa kuishiwa damu. Akawa anatoka na viarara ambao haviishi, nikawa nimemshirikisha mama. Mama akawa anamwombea mtoto, akawa anampigia simu anamwombea, anamwombea mtoto. Kwa sababu ikawa imefika mahali kabisa anatakiwa afanye mtihani. Hakufanya ule mtihani kwa ajili ya ule ugonjwa ulikuwa unamsumbua. Lakini mama alipomfanyia huduma akapata nafuu, akaenda shuleni. Alifanya mtihani, hakufaulu ule mtihani kwa sababu alikaa nyumbani muda mrefu, alikuwa hajajifunza. Lakini alipokuja kurudia mtihani mara ya pili akafaulu. Yaani ni mzima mpaka leo na yuko pale, naomba atoke mbele.
Mpe Bwana makofi ya shangwe tena.
Huyu ni binti yangu ambaye ni msichana wangu wa kwanza ambaye anamfuata Stella, ndo anamfuata nyuma. Namshukuru Mungu, amesoma sasa hivi, amemaliza chuo juzi, amekuja Arusha akajiunga na Praise. Nimewaletea kuna Praise mwingine.
Jamani, vigelegele kwa Bwana.
Bado vigelegele havitoshi tena, mshangilie Bwana tena.
Anamshukuru Mungu kwa haya yote baba, nawashukuru na kushukuru mama, Mungu akubariki. Mungu akubariki baba. Najua unanibeba kwa mengi.
Amen.
Mungu akubariki, sina cha kukurudishia, ila Mungu atakurudishia.
Unaona pia umekuwa msichana sasa.
Amina baba.
Hebu mpe mtoto kidogo tuone anasemaje. Sogea mbele kidogo dada, mbele kidogo. Tuambie ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Winifrida Charles. Mimi nilipata tatizo la kuishiwa damu, na mshukuru Mungu amenipigania, nimepona.
Umepona. Baada ya maombi umepona. Asante. Mpe ndugu yangu. Sogea mbele kidogo kimama. Tuambie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko hoi hai. Kwa jina naitwa Florin Karume Adriano, ni dada yake na Stella. Kama aliwadanganya ni mkubwa basi amefeli. Haleluya. Mimi ndo dada yake mkubwa na nimemaliza chuo pale TIA, Tanzania Institute of Accountants, iko pale Dar es Salaam. Ninamshukuru sana Mungu kwa maana ametenda. Nimemaliza mwaka huu na nimekuja hapa Arusha. Haleluya. Nilikuwa kwa ndugu zangu, nilimisi sana mama yangu, ni kama miaka 13 sikuwa naye. Nilikuwa kwa ndugu zangu, babangu mdogo. Ila nashukuru sana Mungu, niko mahali hapa, ninamshukuru Mungu, ninaamini ya kwamba nitaenda kupata kazi na nitakuwa pamoja na nyie praise team, kwa maana ninapenda sana kuimba. Haleluya. Mungu awabariki sana, nawapenda sana.
Naomba msimame hapa. Mpeni huyo, ushamaliza. Simameni kwa hapa hao wamalize alafu nitawaombea.